Sasa mimi nafikiri jana nilipokuwa nakwambia tuonane tuonane tuonane, nilikuwa na shida kubwa sana.
Na shida gani tena?
Blaza Makata, mimi unavyoona hapa sasa hivi nimesha feli.
Kwa hiyo unafeli wapi?
Kinachonifelisha ni maelekezo, nimefeli.
Kwa hiyo unahitaji msaada kutoka kwangu?
Ah, hapa kwa mzee Jumbe hapa nyuma, huu mjumbe wa serikali za mtaa, sijui mtongoji, sijui pale, siku na mama mmoja hivi ambaye dondoni fulani hivi
Ndio.
anawekeza wekeza kwenye mashamba mashamba nini. So yule mama kumbe yule kuna kibinti nafikiri cha kwake. Sasa yule binti mimi nimejaribu kufanya kitu gani?
Ndio.
Nimejaribu kuingiza mashairi namna gani vipi, naona kama akaikai hapo, yule atakuwa wa kitabu sana yule wa kitabu yule.
Anasoma form nini? Form 4 au anasoma nini?
Ah, hamna, yule atakuwa parefu kidogo, maana ukiingia vibaya kama wewe brother anavyokujua, ukiingia vibaya pale utoboi.
Chuo? Ah, mimi mkali wewe. Mimi mkali.
Sasa mkali, issue iko hivi pale bwana, mimi nimejaribu kutetea vitu na vitu vya namna na afeli, kwa nikiingiza kina feli. Ah, sasa bwana hapa nitafeli kila kitu kwa sababu hapa ninavyokuambia wewe si unajua mimi ni mvivu eh?
Mimi nakutambua mdogo wangu mwenyewe, sikutambua vipi?
Mimi bwana napendaga mzee nikamatage mtu yule mtu namna gani vipi, sio anipige mimi vizinga. Mimi natafuta mwanamke ambaye anaweza kujinunulia mwenye vocha, anaweza kujinunulia mwenye sabuni, anaweza kujinunulia mwenye sijui lipo shaini, lipo stiki, lipo kila kitu yani mwenyewe.
Ndio.
Sio kwa akongwe mwenyewe aingiziwe, sio kama mambo mimi sitaki.
Ndio, kupangua vocha kwangu mwenyewe.
Kwa sasa kuna demu moja, mama mmoja hivi nilikuwa naye maeneo ya Kunduchi huko. Kanipiga kibuti.
Ndio.
Sasa nimepiga hesabu zangu, nimetumia njia zote za mlinganyo na namna gani vipi, nikagundua utoto kwao zimo. Nikasema hapa mimi lazima nijiweke, lakini kila nikiingia pale mashairi yanakataa.
Sijajua kwamba una mbinu gani yani unaoingia nayo. Kwa hiyo ningepata ule mwanzo wako kwamba oh, unapo mwanza zile vesi zako, ningejua kwamba nikushauri kitu gani.
Shida ni kwamba nikidumbukia pale nikitia gia hii ananipigia zile fokonyo zake zile. Utasikia show for C for you for you.
Kwa hiyo tatizo ni nini? Lugha sasa hapo itakuwa.
Yaani sisi anakachangia eh?
Sasa sikiliza. Nimepata wazo moja la kuweza kukusaidia wewe.
Ndio.
Inabidi uende kwa Somba J.
Somba J mshikaji wangu?
Somba J.
Mbona mwanangu sana wewe?
Basi hakuna kitu kinachoharibika kumbe.
Somba J, sasa Somba J inaenda kufanya nini?
Ukifika kwa Somba J, mwambie hivi Somba J, bwana, mimi natoka kwa brother. Brother kanishauri nije kwako, unipeleke kwa mtaalamu mliopokuwa mkienda nyinyi.
Unataka kuniambia kwamba wewe hata nyinyi migongo zenu za kukamata kamata mademu nyinyi mnaingia kwa babu?
Kwani mimi sasa kwa yaani kama sio kupunguza. Mimi ningekuwa mtu mwingine sasa hivi. Usingekuwa na lugha hata moja ambayo siitambui humu duniani.
Nakubali.
Lakini ndio hivyo kwamba niliona hata huku tunakokwenda huku siko.
Sasa mfanya kweli kwa sababu gani? Kwao pale zipo. Hata mimi pale nikitokea nimefanikiwa kilife namna gani vipi? Wewe si namna gani vipi? Akinipa pale nguo mbili nitakupa moja uvae.
Yaani hakuna superstar yoyote unayemtambua wewe hapa Tanzania ambaye kwangu mimi hajakaa. Sio kukaa hivi yani nini chini, yani kukaa kimapenzi. Hakuna. Yaani Somba J ndo asemeki. Sisi kwa siku tulikwenda kwake kule. Bana babu, hebu tusaidie. Ehe, bana mimi kuna Jacqueline Wolper ananisumbua tena ananiumiza kichwa changu hatari. Sasa Jacqueline Wolper huyu mwigizaji eh. Sasa basi kaa hapo babu. Akatupa kazi. Basi mimi nilijua kwamba ni Jacqueline Wolper peke yake. Khadija Kopa akaingia ndani. Aisha Mashauzi twende. Nandi. Kido nini tena tatizo?
Ah, niache kwenye basi basi basi.
Ah, itakuwa kwamba useme mimi muongo. Ah, basi haina haja kuelezea.
Sina maana hiyo.
Eh.
Sio muongo. Kamba tu ilikaa vibaya. Kwa hiyo atakwambia wewe mama yake Zuchu
Mama yake Zuchu, Aisha Mashauzi,
ndio.
Jacqueline Wolper, Irene Uwoya. Yani nikianza kuhesabu hapa vidole vitapungua. Kwa labda tu nikwambie tu kiufupi kwamba ni hivi.
Saluti King Kiba.
Asante. Kwamba ni hivi. Cha kufanya ni wewe kwamba uende kwa nani? Kwa Somba J akupeleke.
Unamwamini wa babu kwanza?
Yaani jinsi ilivyokuwepo nikaona nisiporudi kwa babu nitakuja kanyaga mpaka hadi wanangu.
Wewe.
Ili nisiwakanyagi wanangu, nirudi kwa babu, babu nipunguzie. Babu ikabidi kwamba kate kipande, nikaondoka na kipande. Asa bwana ndugu yangu mimi nimeganda kwa nani? Kwa Zari.
Zari?
Zari huyu baada ya kuachana na Diamond Dumo akatua kwangu. Na kilichomnogea kwangu, baba ninapiga misumari nyundo ikasome.
We.
Ninapiga misumari Nyundo ikasome.
Nyundo ikasome.
Na hicho ndio alichokipendea. Alafu baadaye akakaa akaniambia, oh, kwani mimi nilifeli wapi?
Ndio.
Mpaka hadi nikaenda kwa Domo.
Ah. Sasa bwana brother, hapo mimi nimekuelewa. Hebu fanya kitu kimoja sasa. Wacha mimi niende kwa Somba J.
Wewe bwana, cha msingi ni kuzingatia hilo.
Eh. Haina neno.
Pata Somba J, mweleze bwana, nieleze nimezungumza ile kule Ngogoro nini nini, nikaenda na brother.
Eh.
Hakuna kitu kitakachoharibika.
Basi poa mwanangu.
Ehe.
Baadaye tutawasiliana basi.